Naam, mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji, leo hii kwa njia moja ama nyingine, wafuasi wake Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kuamini kile alichokuwa kikizungumza kutokana na kesi iliyokuwa ikimkabidhi, ni kutokana na uamuzi ulioweza kufanyika leo hii. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, itakuwa vema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia mtazamaji wangu, itaweza kuwa vema kwa wewe hapo kulike video hii ili YouTube moja kwa moja iweze kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za Jamhuri ya Tanzania.
Mara nyingine tena mahakamani hapa ambapo shauri hili leo limeahirishwa baada ya upande wa jamhuri kusema kwamba hawana shahidi, na kesi hii sasa itakuja tena hapa mwezi ujao kama ambavyo imeelekezwa. Na kabla ya shauri hili kuahirishwa, kumekuwa na mvutano mdogo hapa kisheria ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu amehoji kwa sababu gani jambo hili limeahirishwa, na kimsingi kwamba walipaswa wawepo mashahidi, lakini akasema kama jambo hili litabaki kwa hivi anaomba apewe dhamana. Lakini kutokana na shauri hili mahakama ikaamua kwamba hawezi kupewa dhamana kwa sababu kesi hii ni kesi ambayo haina dhamana. Kwa hiyo kama ukiangalia hapo, Mheshimiwa Tundu Lissu anafungasha vilivyo vyake, ambapo anatarajiwa kurudi tena hapa mwezi ujao, ambapo shauri hili litaendelea kwa kuletwa shahidi wa nne, ambapo kwa mujibu wa cause list, utaratibu ambao umewekwa ni kwamba shauri hili litapaswa kurudi tena hapa tarehe 3 ya mwezi wa 11. Ni katika mahakama hii masjala ndogo ya Dar es Salaam, ambapo shauri hili sasa litasimama kwa takriban siku 10.
Naam, mtazamaji wangu, natumai umeweza kusikiliza kipande hicho cha video ambacho kiliweza kunakiliwa ama kuchukuliwa ndani ya mahakama kipindi na wakati ambapo kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu imeweza kuamua kurukishwa hadi Novemba tarehe 3. Je, ni kipi kimeweza kuchangia? Leo hii mshahidi aliyekuwa akitarajiwa kuwasili katika mahakama kutoka katika uongozi wa serikali ya awamu ya sita aweze kuthibitisha kile kinachozidi kumkabidhi Mheshimiwa Tundu Lissu hajaweza kutokea, na ndipo ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kukubaliana kuwa gerezani hadi hiyo tarehe 3 mwezi wa Novemba kwa ajili ya kuheshimisha uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 utakaofanyika tarehe 29 mwezi wa 4. Mtazamaji wangu, jambo hili limeweza kuvunja mioyo ya Watanzania wengi, hasa wafuasi wake Mheshimiwa Tundu Lissu. Ila mimi hapa nitaweza kuzingatia baadhi ya sababu zilizoweza kuchangia Mheshimiwa Lissu kutofanikiwa ama kutoachiwa huru, na pia kwa nini aliyekuwa aweze kuja kuthibitisha ama kuwa mshuhuda kwa kesi inayozidi kumkabidhi Mheshimiwa Lissu hajaweza kutokea kwa njia moja ama nyingine. Iwapo angeweza kutokea leo hii, basi mahakama ingekuwa na kazi rahisi kumalizia kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu. Ni kutokana na awamu ya kwanza, ya pili na ya tatu Mheshimiwa Tundu Lissu kuibuka kuwa mshindi, ikisalia awamu ya nne ambayo leo hii kutokana na shuhuda aliyekuwa akitarajiwa kuja kuthibitisha iwapo ni kweli ama sio kweli, Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuwa na nia ya uhaini katika Jamhuri ya Tanzania, hivyo basi aweze kuthibitisha, na ndipo ambapo uamuzi uweze kufanyika, ila hilo halijaweza kutokea ama shuhuda huyo hajaweza kutokea, na ndipo ambapo hivi sasa mjadala mzito ikibainika kwamba kesi hii yote inayozidi kumkabidhi Mheshimiwa Tundu Lissu ni njia moja ama nyingine ya kudhibiti chama Chadema kutokuwa na mpinzani ama yote yule atakayekuwa akiwania kiti cha urais, na ndipo ambapo kwa mara nyingine inazidi kudhihirisha wazi kwamba sakata linalozidi kumkuta Mheshimiwa John Heche, pia mwenyekiti msaidilizi ama mshikililizi kwa wadhifa wake Mheshimiwa Tundu Lissu, huenda ikawa ni mambo ya kisiasa ambapo ataweza kuzuiliwa hadi uchaguzi uweze kumalizika, na ndipo ambapo aweze kuachiwa huru. Ila Mtazamaji wangu, hatua hii inazidi kujadiliwa na Watanzania. Je, kipindi na wakati ambapo wataweza kwenda kupiga kura tarehe 29 ambayo mapema asubuhi ya leo ripoti imeweza kutolewa kutoka Ikulu ya kwamba tarehe 29 mwezi huu wa 10 mwaka 2025 hakuna yoyote yule atakayekuwa akijihusisha na kazi yoyote ile ya umma ama kazi ya kibinafsi, bali itaweza kuwa public holiday ili Watanzania wote waweze kujumuishwa katika zoezi la upigaji kura. Ifahamike kwamba pia vijana Gen Z wanazidi kupanga maandamano hayo yao ya kupinga uongozi wa serikali ya awamu sita kutoingia madarakani kwa kuongoza serikali ya awamu ya saba kunradhi, jambo ambalo hivi sasa vijana Gen Z wanazidi kujaribu kila aina kulifanikisha, ila tumeweza kushuhudia jinsi ambavyo uongozi mzima wa serikali ya awamu sita unazidi kuimarisha usalama mipaka mbalimbali, mikoa mbalimbali, jambo ambalo hivi sasa linazidi kujadiliwa katika mitandao ya kijamii. Kwa jambo ambalo lililoweza kuvunja mioyo ya Watanzania wengi ni uhuru wake Mheshimiwa Tundu Lissu kunyimwa yeye kushiriki hata uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mtazamaji wangu, mbeleni pia Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuwa na mfumo wa no reform no election aliosimama nao, ila hivi sasa mfumo huo huenda ukasalia kwa vijana Gen Z, kwani Mheshimiwa Tundu Lissu kwa bidii yake yote aliyoweza kuwekeza hivi sasa inaonekana maamuzi yaliyoweza kuamuliwa na Mahakama Kuu, kesi yake kuendelezwa tarehe 3 mwezi wa 11, itakuwa vigumu kwa mfumo wa no reform no elections kufanya kazi tena kupitia Tundu Lissu, jukumu hilo likikabidhiwa vijana wa Gen Z. Je, mtazamaji wangu, we mtizamo wako ni upi kutokana na kile ambacho kimeweza kumkuta Mheshimiwa Tundu Lissu katika kesi hii ya uhaini ambayo leo hii shahidi ameweza kushindwa kujiwasilisha katika Mahakama Kuu ili mahakama nayo iweze kuamua kesi hii kwa uharaka kabla ya uchaguzi mkuu? Hivyo basi ikilazimika kusubiri zoezi la uchaguzi lifanyike, na ndipo ambapo kwa mara nyingine waweze kuendelea na kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu. Ila Mheshimiwa Tundu Lissu pia ameweza kutuma ujumbe kwa wafuasi wake wote ya kwamba yupo imara, haitakuwa ngumu kwake kuwa gerezani, bali angependa uchaguzi wa Jamhuri ya Tanzania usiweze kuwa na dosari yoyote ile kwa jina la Mheshimiwa Tundu Lissu. Hivyo basi kutokana ni haki ya kikatiba katika Jamhuri ya Tanzania, jukumu lote lipo kwa Watanzania ambao watakaoamua cha kufanya ifikiapo tarehe 29 mwaka 2025. Je, mtazamaji wangu, we mtizamo wako ni upi kwa kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu kusitishwa kwa muda na kurejelewa baada ya uchaguzi mkuu, tarehe kamili ambayo ni tarehe 3 Novemba mwaka 2025? Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.